Yesu asifiwe. Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 11 katika mwaka wa Bwana wa 2023. Nipende kujitambulisha majina yangu, ninaitwa Reverend Father Vincent Julius Kiondo, nahudumu katika kanisa kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Katika siku ya tarehe 10 ya Ijumaa ya leo, tunalo somo ambalo tunakwenda kulifundisha siku ya leo lisemalo kujua vita ambayo unaipitia ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu katika dunia hii. Vita ambavyo unavipitia katika maisha yako ya kila siku ni sehemu ya kila mwanadamu katika dunia hii. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na Mungu akamweka katika ulimwengu huu na dunia hii. Lakini alivyomuweka, maandiko matakatifu yanasema, Yesu Kristo anasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Anapozungumza maneno haya ya kwamba mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu katika dunia hii, ina maana ya kwamba asitarajie ataishi maisha ya amani siku zote. Asitarajie ya kwamba ataishi maisha ya furaha siku zote, kwamba lazima kuna kipindi atapitia cha makwazo na maumivu ya kila aina katika maisha yake. Na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu katika dunia hii, akawekwa katika dunia hii, analo kusudi la kimungu ya kwamba ndio maana yupo katika dunia hii, ndio maana anatafutwa na adui usiku na mchana ili aweze kumwangusha katika ulimwengu huu. Ukisoma katika Injili, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 aya ile ya 7, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 7, maandiko matakatifu yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, audanganyaye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hili linatuonyesha ya kwamba katika ulimwengu huu Shetani alipoasi kule mbinguni, yeye pamoja na malaika zake walitupwa duniani, na hawa ndio tunaofanya nao vita katika ulimwengu wa roho. Na ukisoma katika kitabu tena cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 7, maandiko yanatuambia hivi: tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Akapewa hiyo nguvu, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kupambana na kupigana na watakatifu. Ina maana, ndio maana tunasema kwa nini mimi ninamwamini Mungu lakini ninapitia katika vita hii kubwa? Inawezekana vita vya kiuchumi, inawezekana vita vya kimaisha ya kila siku, inawezekana vita katika ndoa yako, inawezekana vita katika jamii yako. Watu wanatokea tu kuto kukupenda wala kukuelewa ya namna kazi ambazo unazifanya labda katika ofisi yako. Na hii vita ina maana mtu anayeelewa ya kwamba shetani alikuwa na hiyo nguvu ama atakuwa na hiyo nguvu katika maisha yako wewe kama Mkristo ya kupigana na wewe katika ulimwengu huu. Na hapo ndipo utakapoelewa kwamba kama jinsi ambavyo uko katika dunia hii utapitia katika vita vya kila siku. Kwa upande mwingine huitwa matatizo ya kibinadamu, ya kwamba mtu huyu anapitia matatizo mbalimbali katika maisha yake ya kila siku. Kwa nini shetani anafanya vita na wanadamu katika dunia hii? Kwa nini shetani anafanya maumivu katika mioyo ya wanadamu, hasa watu ambao wanamwamini Kristo ama watu wanamwamini Mungu katika maisha yao? Sababu ya kwanza, tunaye yeye ni adui yetu, na ndio maana tunaambiwa katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 7, yeye akapewa nguvu akafanya vita na watakatifu. Ina maana ya kwamba yeye ndiye adui yetu, na hiyo uadui ambao anaufanya katikati yetu alikuwa Toka alivyotupwa kule juu mbinguni, ya kwamba anajua kabisa ya kwamba mimi lazima nifanye uadui na mwanadamu huyu. Na hapo ndipo vita kubwa ambayo unaipitia. Pengine magonjwa yanaanza kuonekana katika maisha yako. Hiyo ni vita ambayo shetani huwa anaifanya katika maisha yetu. Lakini pia tunaye mshtaki ambaye yeye ni shetani. Tunamwona Ayubu namna ambavyo anapitia katika majaribu mazito, na shetani wakati anafanya ziara zake mbalimbali na kuzunguka huko na huko, akakutana na Mungu. Mungu akamwambia katika Ayubu, Mungu akamwambia kwamba umemuona mwana wangu Ayubu? Na shetani akasema muondolee utukufu uone kama hatokuasi. Kwa hiyo shetani lengo lake ni kuona ya kwamba utukufu wa Mungu unaondolewa katika maisha yako ili aweze kukamata maisha yako ya kila siku. Na yeye ni mshtaki, na anaongea, shetani anaongea na Mungu, anamwambia Mungu muondolee utukufu. Yule hana kitu chochote katikati yake, hata imani yake ipo kwa sababu ya utukufu ambao umemwekea. Na hilo linaonyesha ya kwamba yeye shetani ni mshitaki wetu, huzunguka usiku na mchana kushitaki maisha yetu, kumwambia Mungu juu ya habari ya dhambi tunazozitenda, kumwambia Mungu juu ya habari ya mambo ambayo tunayafanya, na kusema ya kwamba mtu huyu anayafanya kwa sababu tu ya utukufu ambao pengine anao. Katika kitabu cha Petro sura ile, Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 8, Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 8, maandiko matakatifu yanasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari ule wa 8, na tunaona ya kwamba katika hili tunaye mshitaki apelekaye mashtaka yetu kwa Mungu, apelekaye mashtaka yetu mbele za Mungu kila itwapo leo. Na yeye kazi yake kubwa ni hiyo, kuona ya kwamba utukufu wa Mungu unaondoka ndani yetu, kwamba tunapopitia katika vita, katika dhiki mbalimbali, ya kwamba sisi tushindwe na yeye aweze kuchukua nafasi katika maisha yetu. Katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari ule wa 8, maandiko matakatifu anasema hivi: mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Huzunguka zunguka katika ulimwengu huu akitafuta mtu aweze kummeza. Na hilo, huu ushitaki wake, ina maana tunafanya uadui naye, na kila siku wakati sisi tunaamka tuko wazima, tunajiona kwamba ni wazima, shetani yeye huamka huzunguka zunguka namna ambavyo anaweza akatukamata katika maisha yetu ya kila siku. Kuna aina mbili za vita ambavyo mwanadamu huvipitia. Kuna vita vya kiroho na vita vya kimwili. Katika vita vya kiroho mtu huyu imani yake itatetereshwa. Katika vita vya kimwili pia mtu huyu imani yake itatetereshwa. Magonjwa yataingia, upungufu wa maisha yake yataingia ndani yake, upungufu wa magonjwa mbalimbali yataingia ndani yake, na mwisho ataingia katika mateso na mambo mengi katika maisha yake. Na hiyo ni vita ambavyo Yesu Kristo alisema katika maandiko yake, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini Yesu Kristo anawaambia pia na wanafunzi wake ya kwamba shetani amepanga kuwa pepeta pepeta, kuturusha rusha na kutupitisha katika misukosuko mbalimbali ili aone imani yetu inaanguka. Lakini ndugu yangu, nataka nikueleze, katika kila pito ambalo unalipitia katika maisha yako upo mlango wa kutokea. Katika kila vita ambavyo unavipitia katika maisha yako upo mlango wa kutokea. Inawezekana saa hii unalia, inawezekana maumivu yako ndani ya moyo wako, inawezekana umeshakwisha kukata tamaa, pengine hata kanisani hauonekani tena kwa sababu imani yako imerudishwa nyuma na adui shetani. Kumbuka ya kwamba Mungu analo kusudi na anaelewa kabisa vita ambavyo unavipitia. Ayubu alipitia vita kama hivyo, Sara alipitia vita kama hivyo, Hana alipitia vita kama hivyo, wakakosa mtoto. Ayubu akapoteza mali zake zote na fedha zake zote, lakini maandiko matakatifu yanatuambia hakuwahi kumwacha Mungu. Imani zao ziliendelea kusimama na Mungu. Katika mapito ambayo unayapitia, usidhani ya kwamba uko peke yako. Mungu analo kusudi na anajua kusudi hilo lipo na linakwenda kutendeka katika maisha yako. Usikate tamaa, usikatishwe tamaa na maisha ambayo unayapitia. Lipo kusudi la Mungu na mlango wa wewe kuvuka kwenda hatua nyingine.
Inawezekana umekata tamaa. Pengine pamoja na hayo yote, imani yako ilimtamani Mungu katika moyo wako. Ulitamani kulia na kumwombolezea Mungu, na kanisani ukaenda kama Hana, akaanguka madhabahuni pa Mungu akabubujika akilia, na wengine wakaanza kumsema vibaya. Lakini ndugu yangu, Hana hakurudishwa nyuma. Moyo wake ulikuwa unamwangalia kusudi la Mungu ambao lipo katika msalaba wake Mungu. Kristo akusaidie katika siku ya leo. Ni Ijumaa, pengine umepitia mambo mengi magumu. Ni Ijumaa, pengine umepitia mengi ambayo kuanzia Jumatatu mpaka siku ya leo, na mengine yamekwisha kukukatisha tamaa. Pengine CV zako ulizipeleka sehemu mbalimbali, pengine ukakosa kazi ya kufanya. Na kueleza kitu hiki kwamba usikate tamaa wala usikatishwe tamaa na maisha haya ambayo unayapitia. Mungu akubariki unaposikia maandiko haya matakatifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulituambia katika maandiko yako ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Maana kama wewe uliweza kushinda majaribu, uliweza kushinda maumivu ya dunia hii, uliweza kushinda mapito ya dunia hii, na wanadamu ambao walikuwa wakionyesha mioyo yao, midomo yao ikikupenda, na mwisho wa siku wakakujeruhi wewe mwenyewe. Na hayo yote Bwana unatufundisha sisi katika maisha yetu ya kwamba dhiki hii ipo na tunaipitia, lakini Bwana umetuambia kwamba tuendelee kujipa moyo. Ninakuja mbele za uso wako e Mungu, ninamleta mtumishi wako huyu mbele zako, ukazidi kumgusa, ukazidi kumponya, ukazidi kumuinua, ukazidi kumfanyia wema na baraka zako katika maisha yake. Hata yale yaliyoonekana kukatishwa tamaa, Bwana ukayarejeshe katika jina la Yesu Kristo. Ukarejeshe baraka zako, ukarejeshe neema yako katika jina lako Yesu Kristo. Na Mungu tukuone ukitenda kazi pamoja naye. Na Bwana Mungu mwenye uweza akubariki na kuinulie uso wa mwanga wake, na azidi kukuonyesha uweza na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Na akubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.